Wananchi wa mtaa wa Buyombe, kata ya Kahama, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza wameiomba serikali kuingilia kati kutatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 19, ambapo wananchi hao wanadai kuishi bila amani kutokana na eneo lao kuwa na mgogoro. Global TV ilifika eneo hilo na kuzungumza na wananchi, ambapo walibainisha kuwa chanzo cha mgogoro huo ni mwekezaji ambaye ni NSSF ambaye alilipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 ili wananchi walipwe fidia katika eneo hilo mwaka 2004. Wakati huo lilikuwa ni halmashauri ya jiji la Mwanza.
Ndugu wana Buyombe na ndugu wote Tanzania nzima, naomba mtusikize kilio chetu wana Buyombe. Halmashauri ya jiji la Mwanza lilikuja likapima maeneo yetu mwaka 2004, likaja kuthamini 2007. Basi tangia pale mpaka leo hatujalipwa chochote, lakini kuanzia 2011 tukaanza kufuatilia, tukakuta maeneo yetu yamegawa NSSF, lakini hatujalipwa. Sasa ukweli uko wapi? Mwenye eneo anauzia maeneo yake bila kutaarifiwa kwamba haya maeneo, baada ya kutangaza kwamba wananchi wanunue kwanza, wakapewa NSSF. Sasa je, ukweli wa mkaaji wa maeneo husika uko wapi? Au tunakuwa wakimbizi ndani ya nchi yetu? Sasa tangia pale leo katika hadi mpaka tuipo leo hii wameingia NSSF kwa nguvu na mabavu, wanataka kutunyang'anya maeneo yetu. Sasa tunaomba kilio chetu kisikilizwe popote. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, fika Buyombe uje uone watu wanavyoteseka. Asante sana.
Majina yangu naitwa Saulo Joni ambaye ni mkazi wa Buyombe hapa. Mimi ni mwananchi ambaye nimetafuta fedha yangu kwa jasho sana. Nimefika mahali nimepata kiwanja maeneo haya nimejenga. Lakini cha ajabu nimeona kero nyingi sana ambazo zinakuja kwamba ni maeneo ya NSSF, maeneo ya NSSF, maeneo ya NSSF. Mkuu wa wilaya alikuja kutusikiliza, lakini alipokuja kutusikiliza akawaambia hawa ambao ni wadai wa NSSF kwamba wapite kwenye mazingira waweze kubaini mipaka ambayo walikuwa wanayo. Wamefanya hivyo, lakini kufanya kwao huko, mkuu wa wilaya aliahidi kabisa kwamba baada ya zoezi hilo la uhakiki wa mipaka yao ambao walikuwa wanasema ni mipaka yao, nitasema hivyo lakini sio ya kwao, maana sasa hivi ni wananchi tunaishi na tumeshajenga tayari. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu walikubaliwa na mkuu wa wilaya kwamba wapite waangalie yale maeneo, wakishaangalia yale maeneo watatuita tena sisi na hautatumia muda mrefu. Wananchi wamezuiliwa kujenga, sasa hivi hawajengi, wengine wamekopa. Tunasubiria suluhu ili suluhu ije iweze kutatua kwamba ni namna gani ambavyo sisi tunaweza tukaendelea, maana tumesitisha mambo mengi kwa sababu tunasubiri kikao ambacho ni cha mkuu wa wilaya. Ila mkuu wa wilaya ametuahidi kwamba alisema atamaliza muda mfupi sana, lakini sasa hivi imeshaifika kabisa mwezi mzima tunahangaika, haji yeye mwenyewe na zaidi yake, badala yake amekuja tena hawa watu wa halmashauri. Sasa NSSF kuja kwao hapa bado hawajaleta suluhu yoyote, maana wanapokuja hapo wameshindwa kuja hata na sharti mojawapo ambalo aliwaambia mkuu wa wilaya. Maana mkuu wa wilaya atakiwa awepo kwenye hiki kikao, lakini masharti ambayo atakiwa wawe nayo wao ni kuja na dokumenti zao za kuonyesha kwamba hili ni eneo lao. Sasa dokumenti ambazo sisi tumeshangaa wanazitaka kwa wananchi, badala ya kwamba wao wazilete za kwao kwamba jamani, mimi nilikulipa, wewe ulilipwa, ili wapate kujua na wale ambao waliwalipa. Lakini sasa cha msingi kwamba hakuna yeyote ambaye anaonekana kwamba alilipwa, maana wao wenyewe hawana document, wanatuficha document zao. Mwananchi naye ameshindwa kutoa document ya kwake kwa sababu wao wenyewe hawana document.
Kwa majina naitwa Emmanuel Emmanuel, kwa sasa ni mkazi wa Buyombe hapa.
Pengine unaweza kutuambia kuna shida gani eneo hili?
Hili eneo lina shida kwa sababu kwa jinsi nilivyofuatilia mwaka 2004 halmashauri ya jiji walikuja kupima maeneo haya, maeneo ya Buyombe, lakini mwaka 2007 walikuja kufanya tathmini ya maeneo ili waweze kuwalipa wananchi ambao wamepimia maeneo yao. Lakini cha ajabu ni kwamba tangu hiyo mwaka 2007 ambapo wanafanya tathmini walipotea. Baada ya kupotea tunasikia tu kwamba kuna watu walimilikishwa ile eneo mwaka 2010 na wakawa wamepewa hati ambayo ni NSSF, ambao sisi wananchi binafsi baada ya kufanya tathmini hakuna wananchi ambaye alilipwa kwa mimi ninavyojua. Wananchi hawakulipwa na tayari hili eneo limemilikishwa kwa watu wa NSSF. Kwa hiyo sasa cha ajabu ni kwamba mpaka sasa hivi imepita miaka 19 Tangu wamefanya tathmini ya siku amini ya mwaka wa kwanza wamepima mpaka leo, haya maeneo ni ya wananchi wenye hali ya chini sana, ambao wengine wameuza ili yani hawezi kuwasaidia wasomeshe, lakini pia wafanye maendeleo. Kama mwezi mmoja nyuma watu wa NSSF walikuja kuweka mipaka kwenye maeneo. Hiyo mipaka ilikuwa ni mabango makubwa ambayo yameandikwa haya maeneo ni mali ya NSSF. Lakini sisi wananchi hatukubaliana hilo jambo kwa sababu haya maeneo ni mali yetu na sisi hatujalipwa. Kwa hiyo ikabidi haya mabango tuyatoe. Tulipotoa mabango ndio ikabidi mkuu wa wilaya akaja. Kwa hiyo kama sio hivyo hata huyu mkuu wa wilaya asingekuja. Umeona? Kwa hiyo bwana, sisi tuna kero kubwa sana hapa. Tunataka tusaidiwe. Haya ni malalamiko yetu jamani, sisi wananchi.
Kwa majina naitwa Magdalena Mkaro, ni mkazi wa hapa Buyombe. Uchungu nilionao ni uchungu zaidi ya kuzaa. Mimi kama mama nina uchungu hapa katika ile eneo la Buyombe. Nina eneo nilinunua kwa mzawa, nimekaa nimeshajenga, lakini ile eneo likawa lina mgogoro. Tumekaa vikao vingi kwa ajili ya kusuluhisha mgogoro, lakini mwafaka hakuna. Hapa nilipo mume wangu amefariki na ni mwaka huu, nadhani ni kwa ajili ya pressure. Kwa kweli ninasikia uchungu, ninaomba mama aingilie kati, ninamwomba waziri wa ardhi aingilie kati, atusaidie wananchi wa Buyombe. Nina uchungu kwa maana hata mume wangu amefariki, wananchi hao walioko hapa walimzika mume wangu. Ninaomba sana sana sana, kwa maana kama ni vikao tumeshachoka. Kuanzia asubuhi tuko hapa hatujala. Nina watoto watano, nipo kwenye kodi, nimezuiliwa kuendeleza mji wangu ambao nimejenga. Nimezuiliwa kujenga, nifanye nini? Kodi nadaiwa, lakini ardhi ipo. Wamejitokeza watu kwa ajili ya kunisaidia. Kwa ajili, kwa sababu watoto na watoto watano. Nikae nao wapi? Ndugu wa mume wangu wamesema wapo tayari kunisaidia kumalizia ile nyumba. Ni bati tu imebaki. Choo tumeshachimba. Tumezuiliwa tusiendeleze chochote katika lile eneo. Lakini mpaka sasa hivi mwafaka hakuna.
Majina anaitwa Januari Johni, ni mkazi wa hapa hapa Buyombe, pia ni muhanga kwenye ile eneo linaloonekana kwamba lina mgogoro.
Tuambie pengine mnapitia changamoto gani mwenyekiti?
Moja ya changamoto ambazo tumezipitia ni pale tunapofuatilia kwenye viongozi kwa njia ya barua hawatujibu. Badala yake tunajibiwa kwa njia ya mdomo kwamba sisi hatuna fedha za kulipa wananchi. Swala ambayo sisi linatupa changamoto kuendeleza haya maeneo, kwa sababu viongozi hao hao ndio waliokuja kufanya tathmini dhidi ya maeneo yetu. Tangu mwaka 2004 wamepima na 2007 uthamanishaji, lakini tunakuja kusikia kwamba NSSF wamemilikishwa haya maeneo na hati wakapewa kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Kitu ambacho sisi kwetu tunaona si haki, kwa sababu sheria za ardhi ziko wazi kwamba huruhusiwi kumilikisha eneo la mtu pasipo kumlipa haki yake ya msingi. Na ukiangalia tangu mwaka 2004 mpaka sasa hivi walitakiwa watulipe ndani ya siku 60. Sasa hivi ni miaka 19 imepita. Na tangu mwaka 2004 mpaka sasa hivi hakuna kielezo walichokiweka au kuzungushia wigo kutambua kwamba hili eneo ni eneo la NSSF. Badala yake wamekuja mwaka 2023 kutuwekea vigingi kwamba wanatambua maeneo yao. Swala hili halikubaliki na tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alione hili kwamba tumefuatilia kwa vitendo lakini hatuna majibu na hatimaye juu ya maeneo yetu. Kwa hiyo tunaomba tumilikishwe kwa mujibu wa sheria. Muda wa fidia ulishapita, watu tumeshaendeleza maeneo yote, tumeshajenga. Kwa hiyo hatuna haja na fidia zao. Hizo fidia walizolipa watu waende jiji warudishiwe hiyo bilioni 1 na milioni 800, maeneo yarudi kwetu sisi wananchi.
Alipotafutwa mkuu wa wilaya hiyo Hassani Masala kwa lengo la kuzungumza kuhusu jitihada za serikali kutatua mgogoro huo, alisema kuwa nina nukuu, "Sisi kama serikali tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mgogoro huu unaisha. Ni kweli kuna changamoto zipo na kazi yetu kama serikali ni kuhakikisha tunazitatua ili wananchi wetu waweze kuishi kwa amani." Mwisho wa nukuu. Nikiripoti kutoka Buyombe, mimi ni Aminaidi wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.